Pewa taarifa ya waamuzi, sisi hatujui hata waamuzi kutoka wapi.
Ila wa Misri wote wa Misri.
Kwa hiyo ina maana hii hamjaipokea.
Hii hatujaipokea hata kidogo. Kama mimi Simba sijaipokea. Sijaipokea kitu chochote. Mimi kama mimi. Kwa nini nataka niulize? Ndugu mwandishi, kwa nini?
Jamani, mwacheni azungumze.
Kwa nini waamuzi zaidi ya watatu watoke sehemu moja? Kwa nini mmoja akitoka Misri, mwingine Somalia, mwingine wapi? Kwa nini? Alafu cha kusahau, wanasahau kitu kimoja. Zamaleki na Al Ahly waliwakataa waamuzi wao kwa sababu gani? Waliwakataa kwa sababu hawana maamuzi sahihi. Ndio maana waliwakataa. Lakini sisi ligi yetu sisi tunaenda kuwachukua waamuzi sehemu waliokataliwa. Kweli inaingia akilini?
Mfungwa mara tano na Yanga umeumia sana leo.
Yaani mimi sihesabi, mimi sijaumia kwa sababu kwa nini ligi wanaikataa Al Ahly na Zamaleki? Wanaikataa ligi ya waamuzi wa kwao, wanawakataa, elewa hapo. Lakini leo hii nyie mnatoka hapa hapa kwenda kuwafuata. Kwa nini mwachukue wale?
Kila msimu huu pesa patupu. Nini kifanyike Simba msimu ujao pengine mrudi kwenye fomu yenu?
Tulikuwa tunajenga timu.
Mlikuwa mnajenga timu?
Ndio.
Hamkuwa na matarajio ya kubeba kombe?
Sisi ubingwa tulikuwa tuna matarajio yetu, ila tulikuwa tunajenga timu yetu, tujue madhaifu yapo wapi ya timu, tushajua madhaifu yapo wapi.
Madhaifu umeona wapi wewe kwa mtazamo?
Yaani kwa mimi itabidi nipate mshambuliaji asilia.
Kivipi? Mukwala, Ateba hujawaona?
Ateba wote mabeki yao wazee, mabeki wao dhaifu,
Bado Mukwala japo anaelekea na kuutaka, lakini bado hajafika kiwango kinachohitajika.
viungo wao dhaifu,
Ombi lako ni lipi sasa kwa uongozi wa Simba?
Yaani ombi langu mie, mbadala wa Shabalala ongezewe, atafute mwingine mbadala wa Shabalala.
wafumue mabeki
Pale kwa washambuliaji pale na peja waongeze mshambuliaji mwingine.
walisema tunamkimbia Mpanzu,
Sawa, shukrani bwana.
Asa.
walisema tunamkimbia.
Unakumbuka nilivyokuambiaga? Nimekwambia mtoto wa Mudi. Bado bado muhegusa bado mawili. Nimempigia pia Winome pia Uyangasule mpaka anaomba po ndani. Nimekwambia Kapombe alikuwa anatema mate kama nyoka, anaomba sababu pale. Kwa tuambia tu hatujamaliza bado ngao ya jamii. Na ngoja miaka 3 kwenye fainali na mkanda tena mara sita. Ule kwangu sasa hivi mwembe wa uani. Mimi najitikisia tu mwembe kama wote. Kaka nimemdufua sijamdufua. Waandishi wa habari kati ya mimi na yeye alikuwa anamuogopa mwenzie nani? Waandishi wa habari nyewe mashahidi. Mimi na yeye alikuwa anamuogopa mwenzie nani? Kafa hajafa. Kaka mara tano mfululizo, umri wa mtoto anaenda shule. Na msimu unadundwa mara tano, unadufuliwa mara tano. Huyo mtoto anaenda shule huyo jue. Kwa hiyo mwambieni wale watoto wa Mudi wakacheza wanakochezaga. Kelele mwisho chaliza, ukija mjini Yanga anatamba. Kwa sisi ndiyo Yanga. Mabingwa mabingwa mabingwa. Hey, watoto wa Mudi poleni kwa kukosa kombe, poleni na mtu weze. Hey, nani? Mangungu kafanyaje? Mangungu amemsusia timu, nasikia na timu. Nasikia hata mgari wake kaleta umezima, watu wamefanya kulisukuma hapa. Kwa hiyo wamemsusia timu. Nimwambie Mangungu asiteteleke kila kikundi cha waini. Wahuni tu. Awapeleke anavyotaka. Unaiona hii? Mtoto wa Mudi. Mwambieni ondoka. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi wamwache Mangungu afanye kazi yake. Sasa Mangungu anamlaumu nini? Mangungu kacheza hapa, kacheza Mangungu. Wamecheza kina Debora na kina Mpanzu. Walikuwa wanasema tunaogopa Mpanzu, Mpanzu hakuwepo ndani mle. Mbona alikuwa anazurura tu na kaptura tu ndani mle. Mbele ya Yanga na chai. Ndio maana niwaambia watoto wa Mudi, Yanga usiombe alikute alione kombe hivi kaka. Kaka baba, utamtaka ubaya kaka. Unamzuiaje Yanga sitangaze ubingwa? Kwa timu ile mbovu fulana wale unazugaje? Lete Mpanzu, lete Debora, nani kafa?